Kwenye International Updates wiki hii tunaelekea nchini Qatar ambapo zaidi ya 50,000 fans ambao ni mashabiki takribani 50,000 walishuhudia performance ya superstar kutokea nchini Nigeria KIZZ Daniel kwenye tamasha la FIFA Fan Festival ambalo ni jukwaa kubwa lililotengenezwa maalum kwa ajili ya wasanii tofauti tofauti duniani kuperform kwenye michuano ya kombe la dunia, na list ya artists ikijumuisha ma DJ maarufu kutokea nchini Marekani kama vile Diplo pamoja na Calvin Harris. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Boy Kiss alipost performance yake kwenye uwanja uliosheheni watu, yani watu walikuwa nyomi. Na cha kushangaza ni kwamba mapema mwaka huu mnamo Juni tarehe 22, 2022, kupitia page yake ya Twitter, KIZZ Daniel aliandika, "God, I want to perform Buga for World Cup with Mass Choir. Help me say amen." Ambapo alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba angependa kupata fursa ya kuperform live wimbo wake wa Buga ambao ndo hit song iliyo trend, maybe inaweza kuwa the biggest song in Africa for the year 2022, kwenye jukwaa la kombe la dunia akiwa na kwaya pamoja na kuhamasisha watu waweze kusema amen. Then usiku wa kuamkia jana, star huyo kama alivyojinenea mwezi June alitumbuiza kwenye jukwaa kubwa la kombe la dunia for the whole world to see. So ladies and gentlemen, hamna linaloshindikana chini ya jua. Mzungu husema speak it into existence, akimaanisha litamke mpaka litakapotokea.